Sanjari madam, najiuliza ni kwa nini tulimwamini profesa kukaa na kile kiumbe. Ona sasa, siku moja tu anataka kubadilisha utajiri tulionao. Tumeshatumia kafara ngapi?
Mimi meshasema tangu siku ya kwanza kwenye kikao nikasema hii mtu haiwezi kuwa makini. Ona sasa venye imetokea. Mimi shatoa kafara mama yangu, shatoa baba yangu, kabaki mume yangu naye yupo kwenye chama vile vile. Kwa nini mmefanya hivi sasa? Mfalme, naomba nikufiche, kuna ujio mbaya, la sivyo atakuangamiza. Mardesh, naona sasa uko huru. Oho, kwa hiyo wewe ndo amekutuma kama adui yangu. Kwa hiyo utaweza mchezo? Mimi sitaki tuzozane, tutapotezeana muda tu. Kilichonileta hapa namtaka aliyekufungulia. Wewe si una nguvu, mtafute. Mardesh, usijifanye wewe ni mwema sana. Kumbuka wewe ni mtoto wa Bansar, mkuu wetu, na umegombana baba yako kisa kwenda kinyume nasi. Vipi aliyekufungulia kijua uhalisia wako? Ndio maana hayupo. Alafu kuwa mtoto wa Bansar sio shida. Shida ni huo ukweli. Tofauti na mtoto wa Bansar, hakuna atakayejua na hakuna atakayeweza kujua. Na sasa nakutuma wewe, kawaambie Mardesh katoka, nishaanza na mmoja mlie nikabidhi kwake. Sasa nitafata mmoja baada ya mwingine, na naomba uondoke tu hapa kabla sijakuangamiza. Unanijua mimi ni malkia mtoto, nguvu zote za babangu alinikabidhi kabla sijamsaliti. Mtaalam, mimi shida yangu ni moja tu, nataka nimshike akili mume wangu, ikibidi tumweke kwenye chupa asifurukute, kuanzia pesa, magari, majumba, kila kitu ananipa mimi. Na tangu niwe naye kwenye mahusiano hajawahi kulala ndani, nahisi na mwanamke mwingine nje. Anasema ni kazi, miezi 6 sasa hajawahi kulala ndani. Mganga, naomba uniangalizie, nitatoa pesa yote utakayoitaka.
Sasa hilo halina shida. Aitwa nani? Hebu nipe majina yake huyo.
Anaitwa Masud Abdul Masud.
Basi sawa, subiri kidogo vo. Sasa mbona kwa lamdi naona vibaya? Huyo unayemwita mpenzio anaitwa Masudi, sio Masudi, huyo anaitwa Bansar, sio binadamu wa kawaida.
Yaani mganga, una maana gani?
Asa hapo milima ikipanda yashuka chini ya lamba mchanga. Mimi na yeye wote tunaweza kula. Kwani kuna mtu mwenye anaweza kupika huko?
Mganga, unaongea nini?
Aka, kwanza mi bado mtoto.
Jamani, mganga kawaje? Mbona kabadilika ghafla?
Doreen, kwa nini umeniendea kwa mganga? Hujawahi kuona sura yangu halisi? Nilikwambia usijaribu kufuatilia mambo yangu, lakini unajilazimisha tu, unalazimisha nikuue. Sema tutakutana nyumbani. Nimekumbuka sura yangu ya zamani.
Sasa wewe ndo Bansar halisi ninayekujua. Mwanangu yupo huru. Nani kamtoa Mardesh bila ruksa yangu? Hapana, hapana. Mardesh ni kiumbe mbaya, atamaliza wafuasi wangu. Ni nani kamtoa Mardesh bila ruksa yangu? Nahitaji kauli yake nimfungie Mardesh. Mardesh, upo kinyume na kauli za baba yako, kwa hiyo lazima nikumalize ili niweze kutawala dunia. Bila ya hivyo utanisumbua. Wewe upo kinyume na babako Mardesh.
Wanyako, hebu njoo nitoe, utanikaisha huku mpaka saa ngapi? Hebu nifuate mimi, nina njaa na mavi amenibana.
Mfalme, nilikutoa nje, kulikuwa kuna hatari sana huku ndani.
Nyaka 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 nyaka. Ujue kwanza nina njaa. Hebu nipeleke kwanza nikale, alafu niende kwa demu wangu. Si unanisikiliza? Nataka ukanitongoze.
Kama ulivyosema mfalme wangu, siwezi kupinga chochote.
Sasa mbona nimetokeza hotelini peke yangu? Hichi kitoto kichawi kiko wapi?
Nipo mfalme wangu, usijali, siwezi kuondoka nikakuacha.
Hebu acha mashauzi, mtoto mdogo na mashauzi. Hebu utokeza. Ule uchawi unaona daha kunibeba beba tu, kunipoteza poteza mpaka nasikia kizunguzungu. Sasa niletee chakula nimalize nipeleke nikanye, au nipeleke kwanza kwa demu wangu, kuna kitu nataka nikafanye. Na wewe mchawi ndio utanisaidia.
Queen, Mardesh hajiamini sana. Sikutaka kupigana naye wala kuanzisha naye ugomvi, maana sijajua kajipanga vipi, maana anajikubali sana. Huo ni uzembe, ni uzembe kabisa. Haiwezekani mtu mmoja anatuingiza sisi kwenye matatizo. Namwambia nini Bansar? Na siku ya sadaka imefika, bado siku 2 bila kupatikana aliyemfungulia Mardesh.
Tukapata damu yake, Bansar atakunywa damu zetu sisi hapa. Najua hukutaka kupigana na Mardesh kwa sababu ni mwanao. Bansar, kumbuka mimi ni binadamu. Kwa nini hukuniambia ukweli mapema kama wewe sio binadamu wa kawaida? Hii mimba ya ajabu sana. Tangu lini binadamu akazaa jini?
Halafu kumbuka, sikuzaa binadamu kwa kuzaa tu na kupenda, ndo maana nimefanya hivyo. Halafu huyo mtoto akitoka ataangamiza dunia. Inatakiwa afungiwe akizaliwa tu kabla hajajitambua. Huyu ni nusu binadamu nusu mtu. Akifikisha miaka 20 atakuwa malkia, ila atakuwa kinyume na viumbe wenzake, hivyo anatakiwa kufungiwa, atumike kutawala dunia na kuwa na wafuasi wengi. Inatakiwa afungiwe hata kama ni mwanao.
Bansar ni mwanangu, lakini
Utafata kile ninachokitaka mimi. Ukienda kinyume ninachokitaka mimi, sitakuwa na budi kuangamiza familia yako. Nitatoa sadaka yote. Fata kile ninachokitaka mimi. Kwa hivyo, ila sitakuacha hivi hivyo, kwa wewe ni mtu ninayekupenda. Nitakupa nguvu na nitaenda kukabidhi kwa watu muhimu kwa ajili ya kufundisha vitu, kwa ajili ya kufundisha kutumia nguvu zako pia. Na pia mwanao akizaliwa lazima afungiwe na ataitwa jina Mardesh, yani hatari.
Yaani hapa ishachanganyikiwa kwa kweli. Sijui mganga kafanyaje, ghafla tu mganga kabadilika. Kwanza kasema nini yale, mimi hata siyakumbuki maneno yake. Yani acha nipate moja moto moja baridi, akili ikae sawa. Kaka samahani, tunaweza tukakaa wote?
Yaani sie kukaa tu, hata kuzaa ukitaka kuzaa tunazaa pamoja. We karibu. We binti Kachawi, upo hapa au haupo?
Mfalme, bado nipo, ila huyo usimruhusu akae hapa, atakuletea matatizo.
Ebu funga bakuli lako, mimi nimetangulia kuliona jua wewe.
Kaka, unaongea na nani?
Ah, usijali mpenzi, kwanza upo kwenye mahusiano au ndo kwako pakavutia mchuzi?
Yaani kakaangu siko sawa.
Hauko sawa, una mabawa ya mbu. Ebu ongea na watu vizuri wewe.
Mfalme, tuondoke.
Ebu tulia niongee na mama yako wewe.
Mtoto kwa baba apotei. Nimekuwa na mwanangu, nakuja.